Kabisa, piga makofi kabisa. CCM oye!
Mama Samia namkubali, hata kwenye video vyangu nimemtoa sana Mama Samia kumsifia. Umenielewa bwana? Kwa hiyo kwa Mama Samia sina tatizo, sina tatizo.
Ndugu wana CCM na ndugu wananchi, nianze kwa kuwashukuruni sana kwa mapokezi makali kabisa kupata kutokea. Asanteni sana. Lakini pia naomba mpokee salamu nyingi za upendo kutoka kwa rais wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenituma niwape salamu nyingi sana za upendo na mshikamano. Anawashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao mmempa kwa miaka hii mitano inayoisha. Anawashukuru kwa uchapakazi wenu kiasi kwamba mmechangia maendeleo makubwa ya jimbo lenu na halmashauri yenu. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza mbunge wenu, amefanya kazi nzuri sana katika miaka mitano iliyopita. Mollel oye! Mollel oye! Mollel oye! Kwa niaba ya Mama Samia Suluhu Hassan na wahakikishieni kwamba Mollel anatosha kuwa kiongozi wetu. Mollel ni kiongozi mzuri, atawawakilisha vizuri na amefanya kazi nzuri miaka mitano iliyopita. Mollel oye! Haya, nakukaribisha kuzungumza na wananchi.
Nideke nisideke? Nideke nisideke? Nideke nisideke? Wangapi wako tayari kunituma niende kwa mama na kwa baba kakaangu? Wangapi wako tayari kunituma kwa mama nikalete hela? Na si mnajua najua kuchungulia pochi ya mama. Tumechungulia tujachungulia? Na mgombea mwenza hapa ameeleza nilivyochungulia pochi ya mama, serikali ya Dr. Samia Suluhu imefanya mambo makubwa kwenye eneo letu la Siha. Hebu pigeni makofi sasa, piga makofi kabisa, piga makofi kabisa, piga makofi kabisa. CCM oye!
Katika kuboresha huduma za afya, eneo ambalo limesimamiwa kwa muda mrefu na mbunge wenu Mollel akiwa naibu waziri, huduma zimeboreshwa kwa kiwango cha hali ya juu. Miaka mitano iliyopita jimbo hili lilikuwa na zahanati 11, sasa mna zahanati 18. Vituo vya afya vipya viwili vimejengwa na watumishi wa afya wameongezeka kutoka 133 mpaka 256.
Mdoe ni miongoni mwa wagombea ubunge hapa jimbo la Siha. Leo hii unaonekana kwenye mkutano huu wa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi. Kilichokusukuma kufika katika mkutano huu ni nini hasa?
Aha, nataka kukuambia bwana, siasa sio uadui. Sasa siasa sio uadui. Kwa hiyo hata mimi kama mwenzangu nayegombea naye atakaposikia niko akija, simlaumu. Kuna vitu anaiga humo ndani. Ndio maana nikakwambia kuja kwangu pale ni mimi ndio naelewa kabisa kwamba siasa sio uadui, na ndio maana nikaja pale. Kilichosukuma nina ufahamu wa kuelewa kwamba siasa sio uadui. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe hapa kama ungekuwa adui wangu, lakini sio kwenye siasa.
Mikutano yako unaifanya muda gani sasa?
Mikutano sasa hivi nimeshatembelea vijiji vitatu. Nimetembelea vijiji vitatu. Inategemea jinsi mtu ulivyopangwa. Kwa mfano leo ningekuwa hapa, lakini kwa kuwa huyu ni mheshimiwa, unaacha. Lakini leo ilikuwa ni siku yangu hapa. Kwa hiyo tunaenda ngazi kwa ngazi na heshima kwamba nitapiga kelele na huyu ni mkubwa wangu. Kuna sababu.